ZumaridiNews TV.
Ainuliwe mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Apewe sifa mtawala wa dunia. Zumaridi, mfalme Zumaridi, mtawala wa dunia nzima. Ametawala nini? Vitu vyote duniani na mbinguni. Amekupa nini? Karama na uzima wa milele. Mpigie makofi aliyempa karama na uzima wa milele. Piga makofi yenye uhai. Amen. Mnahesabu siku tu, si siku tu, mnahesabu nini saa? Mnahesabu saa? Mnahesabu masaa watumishi. Saa ngapi tunamaliza mwaka? Saa 6 kamili. Kwa hiyo saa 6 kamili unapokea wageni. Mle soroja zangu. Bado siku moja. Baba bado siku moja. Tumwachie Mungu mwenyewe. Roho zinalipuka lipuka watu sasa hivi hata simu zao zilikuwa zichaji zinachajiwa simu kila saa zimejaa chaji. Eti simu zinajaa chaji sasa hizi. Sasa hizi simu mtu anakaa nayo karibu, ukimpigia tu unampata pale pale. Sio kuhangaika tena. Hapatikani. Tunamsubiri Mungu azumaridi. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Hapa sasa ndio kwenye mtihani. Ndio tunapoangaliwa na Mungu sasa hapa. Nani mtumishi wangu? Fumbo. Hapa limepewa nini? Fumbo. Limewekwa kwenye bracket. Nani mtumishi hapa? Mungu anaangalia sasa. Nani atatukana? Nani atafanya hivi? Naye Mungu ametulia. Anatafuta nani sasa hapa? Ni mtumishi wangu halali au haramu? Mungu ni msema kweli. Tangu ile Mungu alisema uongo. Eti kuna uongo wote umesema mbele yetu kwa kweli? Ni msema kweli. Akisema hiki kinakuwa. Inanyesha mvua inanyesha. Mwaka wangu ni huu, mwaka wake ni huu. Mwaka wangu ni huu. Sasa kibinadamu sisi tunajua mwisho saa 6. Si ndio maana yake hiyo? Kibinadamu tunajua mwisho saa ngapi? Saa 6. Lakini kiroho sasa kiroho unaendelea. Kwa sasa kama utaendelea mpaka tu yeye ndio anajua. Sisi tunafuata kile ambacho amefanyaje? Amekisema. Ukifa ifike saa 6 uone sasa imefika hamna kitu. Wewe ni mwanadamu, yeye ni Mungu. Kwa hiyo amesema Mungu. Na kama amesema Mungu, Mungu ni nini? Na sisi ni nini? Ni binadamu, tuna ubinadamu, tuna mwili wa kibinadamu. Kwa sisi tunaangalia kibinadamu, lakini yeye kiubinadamu hayupo. Yeye ni roho. Na ndio maana akakutaarifu mwaka wangu mimi, akakuletea ujumbe. Mwaka wangu ni huu, lakini mimi wa kwangu hauna kikomo. Wa kwangu unaendelea. Sasa ukitoka hapo karopoka si nini, Mungu gani sasa tena mwaka limeisha, ni wewe mwenyewe utajibebea mizigo wewe mwenyewe. Unasema leo hivyo, siku mbili tatu anakuja, alafu umeshasema. Umeshasema tayari, umeshajiwekewa X. Umeshaweka nini? X. Mbingu umeshawekewa nini? X. Hata kama ameshakuja na kujua kumbe huyu hamna kitu.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kila jambo, kila kinachokuja mbele yetu tunasema nini? Basi asante Zumaridi. Maana hawa watu kutuletea sisi, umekule wewe ndio umejiletea. Umejiletea wewe. Na kama mengine yote unayafanya inashindikanaje hicho? Wewe umejiletea wewe. Hii dunia ikujue. Hii ulimwengu ukujue. Hii dunia ishuke chini yako. Sasa sisi tuna mbingu. Tuna mbingu? Tuna mbingu? Tuna lango la kuingia mbinguni sisi? Tuna sehemu ya kusifu na kuabudu sisi? Si hatuna. Yesu ndo anacho. Na Yesu ndo anahitaji watu wamjue yeye. Sasa no discussion. No discussion. Mkubwa wewe tulia. Mtu akifa mwambie wewe kufa. Mimi siwezi kufa kwa Mungu huyu. Kufa. Kufa kabisa. Tena teketea. Kufa. Kufa. Nenda usinishirikishe mimi, wewe kufa kivyako. Akiasema sitaki kushirikishwa dhambi. Sina sadaka, sina ng'ombe wa kijani. Sina. Sina. Wewe mwenzako labda una ng'ombe wa kijani unaye, labda wa kijivu unaye. Lakini mimi mwenzako sina. Hapa natetea utumishi wangu tu. Sina ng'ombe wa kijivu wala wa kaki sina. Nina hela kulisha familia yangu basi na sadaka za kawaida. Lakini kuniambia nisaidie ng'ombe sina. Shirikisha wenye ng'ombe. Usishirikishe. Shirikisha wenye ng'ombe. Au si naongea wewe watumishi wa Mungu. Wewe kama unataka ng'ombe wa kijivu utoe, shiriki. Shiriki, mchallenge Mungu. Utamtoa tu ng'ombe, maana unataka kwenda mbinguni. Si unataka kwenda mbinguni? Utamtoa. Usipomtoa moto. Sasa ili usimtoe, kimya. Ili usimtoe, funga. Sawa watumishi wa Mungu. Ili usimtoe ng'ombe wa kijivu au ng'ombe atakayemtaka Mungu mwekundu, ndama, hata ndama ikiombwa hapa, ndama ya peke yako unayo. Hata mbuzi ikiombwa hapa ya 200,000 unayo. Sasa usimchallenge Mungu. Au ukiona mtu anajibana kuzimu au mshetani humu zimetulia. Amina baba, amina ya hii. Tumekuja wengi tukijua hapa leo tunakuja kupokea wageni tena. Kwa Jumatano ya hivi. Jumatano watu wengi hivi. Au Jumatano ya kutokea kwenye sherehe watu wamechoka hapo wamejaa hivi. Wanakuja kutafuta nani? Yaani ka taarifa kwamba kaeni hapa saa fulani tunapokea wageni. Ona mchezo wana wa Israeli waliona Mungu muongo. Kumbe Mungu sio muongo. Kama ni muongo Mungu, mbona wewe unapona? Ukienda shida zako mbona zinafunguliwa? Nani anazifungua? Sasa hapa hamna muongo. Hamna muongo, ila lazima Mungu aiziangalie roho zetu. Anaweza kanyamaza hata wiki kamoja anakuangalia. Akakaa kabisa kimya. Hata tuwili, hata kamwezi kakapita. Anatafuta, anaangalia, hasa unaanza kuropoka wewe, kumbe mwenzako ametulia. Unaanza kufyatuka. Mwisho wa siku, haya sasa. Uliyefyatuka. Utukufu hapo. Hapa ni kunyamaza, ni kula buyu. Kila mtu kisha ibada mkiambatana wawili mkienda kenda, sina ng'ombe. Samahani mtumishi. Tulia kabisa, sina ng'ombe mimi. Tuombee wengine. Tuambie tutiane moyo. Tufike safari, tutiane nguvu. So tuanze hadi sasa mwaka tutiane nguvu wote, tuko safari ya kwenda mbinguni, tutiane moyo. Kianza kulivunja, tafuta wenye hela, wavunje ambao wanatoa sadaka wanazo. Mimi sina. Samahani. Tembea, panda ice tena, ukibidi panda ice nyingine. Sipande naye huyo mtu. Hapa sifa mtawala. Mimi ninachowaambia ndio hivyo. Mimi nawaambia Mungu huwezi kumchallenge. Mungu ni roho. Ndio maana hata Mungu alimwambia Yona kuna hiki na hiki kitafanyika, lakini Mungu hakukifanya kwa ule muda. Alipoanza kufanya kwa ule muda, Yona akamtukana Mungu. Yako kwenye maandiko. Akamtukana nani? Akamtukana Mungu, kwa nini umefanya hivi wakati umenitamkia mimi hivi? Kwa mimi unanizalisha mbele za watu. Umetamka hivi na mimi nikatamka hivi kwa watu wangu, kwa watu. Kwa nini Mungu hajafanya kile ambacho Mungu umetamka wewe? Akakimbia. Kwa mfano kama mimi sasa inasema niambia hivyo, mimi niondoke. Mimi kanisa nini nimeniacha, naacha watu wako, na akakimbia. Mungu akaenda akamchukulia kale karama. Maana alipokimbia alikuwa anajivunia ile huduma. Anajivunia na macho, anaponya watu, anaambia, akawakimbia wale watu wa Ninawi, akakimbilia sehemu nyingine kwenda kuokoa watu wengine akitumia karama ya Mungu. Na Mungu alichokifanya, alienda akachukua ile karama yote. Kwa hiyo akashindwa kuua, akashindwa kuponya, akashindwa, akatamani kujiua. Mungu akamwambia, unalilia karama niliyokupa mimi ambayo hujaiotesha kule. Kule umewakimbia watu wangu, kisa sijatimiza ambayo nimekutamkia mimi. Umewakimbia watu wangu, leo nimekunyang'anya karama yangu, unaanza kuililia. Unalilia karama ambayo hujaiotesha ambapo nimekuweka. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Akatamani kufa kwa sababu ya karama. Maana sasa alikuwa anaponya watu, watu wakawa wanajaza tu. Kwa hiyo aliwakimbia wale kwa sababu Mungu hajatimiza aliyetamko. Akakimbilia mji mwingine. Alipokimbilia ule mji mwingine, Mungu akachukua utukufu wake. Tuone sasa kama tuweze kuwaponya watu hawa. Akaacha hata mafua watu hawakupona. Akagundua kama karama imeenda, akaanza kulia. Mungu akamwambia, unafanya vyema kulia. Kwa nini wale watu, kwa nini umekimbia watu wangu? Kisa sijakamilisha tamko ambalo nimekutamkia. Unakimbia watu wangu. Sikupi karama. Tuone sasa. Akatamani kufa kwa sababu hana hata kuponya kifua hamna. Hata kufanya nini hamna. Hata sisi watumishi wa Mungu tuwe tu wapole mbele za Mungu. Tuwe huyu ni Mungu. Anatuonyesha mambo mengi sana, anatufunulia, anatuonyesha. Alafu anakaa pembeni. Alafu hiki kitu anasema subiri kwa hiki nifanye, alafu hiki ninyamaze kwanza. Tuone watanitukana, wataniziaki. Je, mimi ni muongo? Na hapa mimi si ni muongo? Na huyu niliyemkomboa, na huyu aliyekuja kichaa hapa amepona, na huyu aliyekuja na tatizo hili limefunguliwa, huyu aliyekuwa na virusi leo hana virusi. Mimi si ni muongo? Nani kaponya virusi humu ndani? Mungu sasa anawauliza hivyo. Kwa hiyo nyinyi mnachotakiwa, sisi sote hapo tunatakiwa tumwangalie Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua. Mungu sio muongo hata akasema uongo. Hapa tunaangaliwa kuanzia kundi maalum. Sasa Mungu jicho lake lote liko kula anaangalia nani mke halali. Kuanzia kundi maalum mnaangaliwa nani mke halali au haramu. Nani haramu au halali? Tunatafutwa, tunaangaliwa. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Mpaka sisi kanisa tunaangaliwa nani haramu ndani ya kanisa aliyekaa humu kwa sababu ya masilahi. Nani? Nani aliyekaa kwa ajili ya masilahi? Anatafuta sasa watumishi wa kwenda kutumika, sio wa hela. Jana iletoa kesi moja nikasema kumbe kuna roho vipi tena kanisani ndani. Aisee, ZUMARIDI tusaidie sana. Yaani mimi nakwambia, anamwambia mke wake, mtu anamwambia mke wake, hiyo na hapa yumo. Anamwambia mke wake, yaani nakwambia unafikiri mimi kwenye kituo changu mimi nitakaa na wewe? Mimi kwenye kituo changu nikae na wewe? Mwanamke gani ukae na wewe mimi? Nitaenda kwa mwanamke mazuri huko. Nikasema asante ZUMARIDI. Kumbe ndio mnafanya, kumbe ndio mtaacha wake zenu hivyo watumishi. Ikaja kesi, mwanamke akaileta. Sitasubutu na kuambia mimi kukaa na wewe. Yaani na kituo changu na watu wangu naongoza, halafu nikaenda wewe tena mataifani kuliko jao wanawake wazuri. Umeona sasa hizo roho watumishi wa Mungu zimo kanisani. Ndio zimo humu sasa. Kumbe watu wanawaza mpaka na wanawake kwenda kuoa waache wake zao. Yaani uache mke wako. Mtumishi, wewe mke wako yako umwache. Kwa mfano natoa. Uende ukatafute mwingine huko. Kisa Una hela, si ni hela? Umeona sasa roho zilizo mkalendari? Nilitepeta. Yaani nikatepeta nikasema mataifa, yaani nitembea mataifa mimi na wewe. Wewe anza kuandaa mizigo tu. Mungu anajitukuza na kuambia kila mtu kivyake. Wewe mchezo wewe. Andaa mizigo. Siwezi kukaa na wewe mimi. Eti mataifani, eti nahubiri, eti niko na mke kama wewe. Kwa hiyo huyo mwanamke ni wa sasa hivi, una ziki, una shida ndio wa kwako. Ila ukiinuliwa unatafuta aliyeinuka tena mwingine. Nimwambia mwanamke uwe na amani wala usilie. Hakuna mtu atakayebaki kituo wa hivyo. Hakuna wa hivyo atakayelamba kituo, hayupo. Tena kutakuwa na uangalizi ambao hamjawahi kujua. Hayupo wa hivyo atakayekabidhiwa kwamba chukua hapa, hata Shinyanga tu, hata Ishokela. Hata hapo Ishokela utatolewa. Hayupo atakayelamba kituo wa hivyo. Baba, yani mimi yani roho inauma kweli baba, ninanyong'onyea kwa hapo. Kwa mimi ataniacha mimi, Mungu akijitukuza mimi ananiacha. Kwa nikaambia wewe tulia. Sasa hebu angalia watumishi wa Mungu, roho zilizomo kanisani. Kwa hiyo ina maana sasa huyo ndio kila saa kwa hesabu siku. Leo tarehe 28. Wa hivyo sasa na hesabu. Leo 29. Sasa leo sasa ndio hivyo sasa. Sasa akiona Mungu na Mungu naye anabana. Anapitiliza huko. Anaangalia humo, anaangalia. Nilichoka jana, nilisema nimekula bila kunawa leo. Nimepata msosi wa ajabu. Kwa hiyo mwanamke ulimchukua kwa sababu zile shida, ukamchukua kwa sababu huna kitu. Sasa umepata kitu, umepata umaarufu, umepata pesa, umepata mali, unamwacha. Unatafuta mwingine ambaye anaendana na yeye kwa wakati huo. Kwani yeye si shida tu tumefanya kwa hivyo. Kwani kisha unafikiri hela ni katika kicho cha roho. Mtu hakuna mbaya kwenye dunia hii, hayupo. Tunakuwa wabaya kwa sababu hatuna matunzo. Hatuna hela, ndio tunakuwa wabaya. Maana ukiwa na hela utakula chakula kizuri, ngozi yako itakuwa vizuri. Hata kama ukiwa mtu mzima hautaonekana utu uzima wako kwa sababu ya chakula. Sasa hivi mtu anaamka hana chakula. Alichonacho anakula ovyo ovyo, yani hali chakula cha kujenga mwili wake vizuri kwa sababu ya maisha nini? Magumu. Hana nguo za kuvaa vizuri kumfanya atoke shaini, hana maisha magumu. Kwa hiyo unaonekana kama ni mgumu, ni mtu mzima, au unaonekana kama vile wewe mzee. Wewe mzee. Kama ni mtu miaka mingapi? Miaka 20, 33. Na mwanaume wako ana miaka 42. Sasa 42 si niko sana yeye kabisa mimi. Na yule mfalme ZUMARIDI. Apewe sifa mtawala. Sasa hayo ndio magugu ambayo Mungu ndiye anayatafuta huko. Anayatafuta magugu yamo humu yametulia. Sasa kama huyo mmoja amesema hivyo, wangapi mmesemea rohoni? Mliosemea kwenye roho kama yani wewe mwanamke wewe twende tu saizi. Wewe tulale tu sasa hivi, tushiriki tendo la ndoa vizuri tu saizi. Lakini ngoja Mungu ajitukuze wewe kama utakuwa wa kwangu wewe. Unaongelea kwenye roho. Unaleta kwenye roho. Unashiriki kwa niomba. Ngoja nipate kituo changu. Hivi nafikiri tu kituo ni kituo tu. Unafuatiliwa kiroho mpaka kibinadamu. Usipeleke roho jehanamu. Sio mchezo, watumishi wa Mungu. Chungeni sana vinywa vyenu. Chunga mke wako huyo huyo uliye naye humu, ndio dumu naye huyo mpaka mnakufana. Huyo huyo usione Filipo hapo kashangilia. Kumbe Filipo amenyang'anya na mimi. Na mimi. Usije ukashangilia kwamba Filipo kumbe katoa mimi na mimi nitatoka nitalifanya vituko nitoke nipate mwingine. Nakwambia hamna. Hiyo imetokea tu. Sasa usifikiri kwamba itatokea tena ya hivi, haitokei. Mtajikomaza huko huko na mke wako na mume wako. Unafikiri mchezo wewe? Wengine alishangilia hapa. Yaani wewe usubiri tu Filipo.
Vituko mpaka nipate mke mwingine. Nakwambia kwangu mke umpate wapi? Mimi ndio mbingu yako, ndio lango lako na kupeleka katika ufalme ni mimi. Sasa fanya ujinga wewe kutafuta mke mwingine. Hakuna, kila mmoja asimame na ndoa yake. Kama mke wako ana tumbo kubwa, mpeleke Ujerumani. Ndio tumbo likatolewe. Usianze kuangalia wasiokuwa na matumbo. Mpeleke ko akatolewe likaitoke. Hii ni hela yako tu. Unavyotaka mke wako akae atakaa. Maana ni hela. Lakini maswala kama mke wangu hana mguu, atawekewa mguu utakuja. Unataka mguu wewe? Atawekewa mguu utakuja. Unataka shavu litawekwa, litakuja. Huyo huyo unakomaa huyo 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 huyo. Marufuku. Kwa mnaangaza angaza wanawake wengine mnasema nini hapo? Huendai na mimi. Huendai na mimi kivipi? Kipindi mnaendana na mimi mpaka ukanichukua. Hatukuniona wewe kama tunayatuendani. Leo Mungu ajitukuze ndio tusiendane. Kipindi cha shida tuliendana kwa sababu ya zile shida. Ulikuwa huwezi kutafuta wa hela. Unajua ni kanisa hili nataka kumchezea sana hivi. Mwanamke hata hana nyama, nikishika shika mfupa, kwa kweli Mungu wangu. Kwa kweli Mungu atanisaidia. Nikishika na nakutana na mfupa tu mtoto. Atapata nyama tu. Ni sasa ni maisha ya sasa hivi, maisha ya sasa hivi anakuwa kweli hana nyama kwa sababu ya maisha ni magumu. Unafikiri atapata wapi nyama? Hata wenye nyama ni Mungu tu atutetee. Maisha ni magumu. Agano, ukisikia neno agano, agano lina mapito, lina mapito. Hata wewe ambaye una nyama, una nyama kwa sababu familia yako tu imezaliwa ina nyama. Bila kwambia wewe ukimwangalia mababa Spora na mama Spora ni mwili wa ukoo, mwili wa familia. Mwangalie mzee Paulo, haya mzee Paulo hii mpaka anakuwa mnene hivi. Ni mwili wa familia ya ukoo. Lakini sio mwili wa lishe. Agano lina moto, linaunguza. Safari ya agano sio mchezo. Nakwambia sasa rafiki yangu, usione hivi watu wananenepa huko. Hey, ni mili ya ukoo. Leo akisema mwanamke mwenyewe hana nyama, atapata nyama tu. Kwani Mama Mariamu alikuwaje? Mbona leo Mama Mariamu ana nyama? Mama Mariamu alikuwa hata mke wa Yesu mnene. Alivyokuwa Mama Mariamu. Kwani ongea uongo? Mama Mariamu alikuwa anakimbizana na Faraja. Kwa hata Faraja alikuwa mnene labda mama kama Mama Mariamu. Alikuwa anapepea kupita kama kupita kakuni tu fyu. Huyu Mama Mariamu. Lakini muone leo anatembea anatako mpaka unashangaa tukimwangalia. Na kile kama kupita Mama Mariamu kupita umepita na kanini. Kwa hiyo kila mmoja hapa mke kama hana nyama, stress, maisha. Hapa namwambia itoa sadaka, karama yako. Anakuwa anawazia sadaka. Unaona? Anawazia hivi, anawazia hivi. Mambo yanakuwa ni mengi ama anayafikiria kwenye ufahamu wake. Lazima atakuwa tu huko. Unakuta nakula ale kwa manati. Nakuja kanisa unakuta labda anyakua kwa mguu. Agano sio kitu cha lele mama. Wale ambao tumeanza nao kuanzia Iseni Bohari mpaka sasa hivi tunao, wanaijua vizuri safari ya agano. Hey, sio mchezo. Sio mchezo. Hata Mungu kuwashika mpaka leo wapo wengi, katika wengi mno. Wa kuwashika mpaka leo wamesimama wapo, sio mchezo. Safari ya agano.
Zumaridi kunenepa mpaka kujipunguza kwa mazoezi ni kwa sababu familia ya wanene. Tumezaliwa kwenye ukoo wa wanene. Mbushiri huyu hapo kalikaa mnene. Baba yangu ndio alikuwa Tyson. Amina mama. Alikuwa anatumbo mpaka huko mzee Edward na kipara mpaka hapo kama cha Uncle Haruna. Yule mfalme Zumaridi. Safari ya agano sio jambo rahisi. Ukiibeba nguvu ya Mungu, kaibeba kweli unavyofuatilia. Unavyofuata. Kwanza wachawi wote wa mtaa wanakuangalia wewe. Wanakutafuta. Kwa kile ambacho umekibeba. Unawindwa kesho, unawindwa kesho kutwa, unawindwa usiku, unawindwa asubuhi, unawindwa mchana, unawindwa jioni. Kwa kile ambacho unacho kinatafutwa, unatafuta ubinuliwe. Safari ya agano. Kwa hiyo kukonda ni lazima. Kwa hiyo ukisema mke wangu mwembamba tu atapata tu nyama. Nikishika nimeshika ubao. Ayule mfalme Zumaridi. Unaanza na kuangaza humu. Ukiangaza ukiwa hata mwenyewe sioni. Ngoja Mungu ajitukuze, nitapata tuko mengi mno. Nani ukagaragaza? Nani uchafue kazi yake akubali? Nani uchafue roho zangu mimi ambazo nimezitesekea kwa sadaka zote hizo? Takuwa ni ukabidhi tu. Alafu tena ukaanza tena kuzitafuna tena. Nani akubali? Hakuna kukubali hapa. Nikikugundua unaona Magufuli alikuwa anatumbua wale. Tumbua, ataendelea kutumbua. Kila mmoja anatakiwa hapa alipo. Yaani toa kabisa wazo, toa. Mungu ameshafika. Kafika. Hata kama kesho ikifika ameshafika. Yeye ni roho. Tusiende kikiwakiza kibinadamu. Atukuze mfano. Toa kabisa, toa wazo, toa wazo. Toa la kama nitaoa mke mwingine. Toa. Uliye naye huyo ndio utaishi naye katika safari yako ya wokovu. Nichio Prosper niambia kama huyu mwanamke anifai, si mwanamke mwembamba sana, si ni huyu huyu mwembamba. Kae naye huyo huyo. Hainuliwe mfalme Zumaridi. Toa kabisa wazo, toeni. Na mimi naongea hapa. Kila mmoja sasa hivi mnatakiwa mrekebishe ndoa zenu. Rekebisheni. Na halafu hakuna kitu kibaya kwenye familia. Kwenye familia. Naongea tena kama baba wa kiroho. Hakuna kitu kibaya kwenye familia, mke na mme, kama mkawa sio sawa na wote ni watumishi. Utumishi unawashinda. Mimi nakwambia hapa, utumishi hamtaweza kamwe kama hamtaendana. Ukimdharau tu mwenzako, basi utumishi umeishia hapo. Hautaweza. Maana huu utumishi tulionao sisi sio utumishi kama waliona wale kule. Wale kule wana utumishi wa kutumia akili. Umeelewa? Wanatumia nini wao? Wanatumia akili, wamesoma. Wameweka maandiko hapo, wamesoma. Kwa wanatumia akili za kibinadamu za kusomea. Lakini sisi utumishi wetu sio wa kusomea. Utumishi wetu sisi ni wa kuongozwa na Roho. Sasa Roho ukishachafuka huko, Roho anakuongozaje? Hata watu wetu mwenyewe ukivurugikiwa, unaweza maombi? Sasa huwezi hata kuomba. Ukivurugikiwa unaweza kuona maono? Huwezi kuona maono kwa sababu Roho amehama kwa wakati huo hayupo. Ndivyo ilivyo, ukivurugikiwa huwezi kuhubiri. Huwezi kutoa maono. Huwezi kuombea mtu akafanikiwa. Kila kitu kinakwama. Maana Roho ambaye anakuongoza jambo hilo ulifanye tayari kwa wakati huo ameshakaa pembeni. Kwa ule uchafu ambao uko ndani yako. Ndoa haina amani, si maneno malumbano, si maumivu ya ndoa, si na nini, si na nini. Hakuna, hamtakaa mkaweza. Yule Roho anayekuongoza ananyamaza kimya. Kumbe lazima wewe na mume wako au na mke wako mtengeneze ili Roho awasogelee atakayetabiri, atakayetoa maono, atakayetoa mafunuo. Sio ujanja.
Ujanja hauwezi kusababisha utoe mafunuo ujanja. Watu elezani hapa. Maana mwaka ndio unaishilizia hivi. Yule mfalme Zumaridi. Sio ujanja. Sio akili ya mtu. Kama kuna mtu amefungua kanisa, alafu yeye na mume wake kila siku ugomvi, unategemea kwa hiyo roho atakayeongoza watu atatoka wapi? Anatoka wapi hiyo roho kuongoza watu? Mimi yule baba aliyenichukua tuliyefungaga naye ndoa yule. Naona shetani na Mungu alimuomba Mungu, Mungu naye akamwambia chukua. Mtumishi wangu mimi hawezi kuniacha. Nilikuwa nalala nalia mpaka asubuhi nakuja macho yamevimba hivi madhabahuni. Ila kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kuomba. Roho yangu ilikuwa inaomba tu muda wote, kwa sababu mimi si ndani yangu na Mungu. Nilikuwa nikishika mic na puuza, nafanya kitu, yani nafanya mambo makubwa mpaka najishangaa. Kwa sababu Mungu alikuwa ndani yangu. Sasa wewe Mungu hayumo ndani yako, bali umekabidhiwa kitu. Umeelewa? Mimi nimekupa karama. Sio kwamba Mungu yuko ndani yako. Karama. Umekabidhiwa, umemegewa, ukapewa. Sasa hiyo karama wewe umejua umepewa, hautaweza kuiongoza ukiwa na vurugu ndani. Roho aliyomo ndani yako lazima yake ataondoka, maana tayari atapata giza. Ataondoka. Na hiyo sura mbona ngeni? Ajua mfalme atukuzwe Zumaridi. Lazima hiyo roho aondoke. Sasa akishaondoka roho, alafu sasa unatakiwa usimame madhabahuni. Utaongea nini? Hayupo, kau. Umekaukiwa. Watu wamekaa, wewe umekaukiwa. Huna la kusema. Atukuze mfalme Zumaridi. Unajua huyu ni Mungu. Amefanya makubwa sana. Muda unaenda tu, watu wanaweza kuchukia. Mbona ufundishi huyu? Hauna neno. Halipo. Neno inakuja kupitia roho. Sio elimu. Kama ni elimu, ina maana kama walimu tuseme kama kwa mfano kama walimu kile mama Eleze hawa ni walimu. Yeye akiingia darasani haya hajakaa rohoni, amekaa rohoni. Si anajua kila kitu, si kimo, ameenda chuo. Atafundisha yale ya mwili aliyoyapata kwenye mwili. Sasa wewe unafundishwa ya roho, na roho ndio inameza. Na roho ikimeza ndani yako, ndio Roho Mtakatifu anakuwa ana nguvu kupitia yale ambayo umeyameza. Umeelewa? Sasa hiyo Roho Mtakatifu ndiye atakayesimama na kutoa gospel. Roho anatema. Ndio maana wanafunzi wa Yesu, Yesu alipotaka kuwaaga kwenda kufanya kazi, wakagoma, sema sasa hatuwezi, wakakataa kwamba hawawezi. Yesu aliwaambia Roho aliyemo ndani yenu ndiye atakayefanya, sio nyinyi. Hamwezi kwenda kufanya nyinyi kibinadamu, bali Roho ndiye atakayetenda ndani yenu. Sasa Roho hayupo kwa sababu ya ugomvi, si sababu ya hiki. Umekuta mwanamke labda hajakupikia chakula, umeinuka juu, wewe mwanamke gani wewe? Nimeoa kopo mimi, nimeoa hivi, ni mwanamke gani? Roho anaondoka. Ninawafundisha hivi namaliza. Mtakuja kunikumbuka. Mkishakabidhiwa vituo vyenu mtanikumbuka. Baba alikuwa anasema leo tunashindwa kweli. Anashtoka. Mungu akuponye. Mshikie 5,000 yako. Saidia kabisa nyumba yako. Ayule mfalme. Roho anatoka. Na akishatoka roho, rafiki yangu mzee. Tunaona kama sisi tukishachanganyikiwa, ukipata makubwa yakikuvuruga akili ukija hapa. Sema tu Mungu anutiaga nguvu kwa baadaye ile kanafunguka. Ukishavurugikiwa, yani ukivurugikiwa, likija lisumu likaja ukachanganyikiwa, ukavurugikiwa, unatakiwa useme madhabahuni yako.
Unaona kabisa kama ni yani connection haipo, unaiona kabisa ni connection ile haipo, kuja kuipata umetembea hata mpaka ndani ya saa. Mama Petro anajua, wanaosimama kati hapo wote wanajua, ndio mzee wa kanisa hiyo wanajua connection inapotea. Kuja kuiunganisha wale upatikane, roho aanze kusema umeshakoma. Hapo ndipo natamani niambie tuanze kuimba. Roho ameniambia tuimbe, hajakwambia hauko vizuri. Ainue mfalme Zumaridi. Hajakwambia roho wewe hauko vizuri kwenye ufahamu, hujakaa kwenye laini. Ndio maana imekosekana connection ya wewe kusimama kuongea haipo. Sasa nyinyi wa mama ambao mmeolewa na wanaume ambao umeoa, anzeni kurekebisha. Mungu mwaka wake ni huu. Narudia kuongea. Mungu mwaka wake ni nini? Ni huu. Mwaka wake ni huu. Sasa kama Mungu mwaka wake ni huu, kila mmoja anapaswa ajue jinsi ya kuishi na mume wake. Hakika nasema mnaenda kushindwa kama mjarekebisha leo, kwamba msubirie kwamba Mungu akijitukuza tutarekebisha. Hapo umechelewa, na shetani atakudaba vizuri sana, hautakaa kaweza. Mtarudishwa mlaha, mtarudishwa, mtakuwa kwenye jiji kuangalia televisheni za wenzenu walioweza. Kuipeleka roho mbinguni sio kunywa chai ya rangi. Kuifanya roho ikasifu na kuabudu, ipate, yani itoke katika dhambi, ipokee neno, alafu ikasifu na kuabudu, sio kwenda sokoni kuembea majani ya mtoi na kuja kupika na kula. Umeelewa? Ninyi mnapokwenda hamwendi kujifurahisha, hamwendi kuonyesha uzuri wenu, hamwendi kutajirika kibinadamu. Kibinadamu mnabarikiwa. Mnakwenda kuzifanya roho zipate kumtambua Mungu, zipate kugeuka na kushuka. Mungu akiziitia ziende katika ufalme wa Mungu. Mmenielewa mtumishi wa Mungu? Hatuendi kwa sababu ya kujionyesha kama tumepata baraka, tumebarikiwa, tunanena nakwambia, hey, hey. Tunaenda kuzifanya roho watu wa Mungu wawe wana wa Mungu. Wawe wana wa Mungu, washuke kama wewe ulivyoshuka kwangu. Kama wewe ulivyopondeka leo kwangu, ulivyoniamini umekaa japo na nitukana kwenye roho yako. Wewe ni shetani tu ndani yako. Lakini mbona utoki? Mbona unatukana umekaa tu? Si shetani ndani yako anatukana kwa nini? Takasa, nisamehe, rehemu, rehemu. Shetani piga. Unaendelea kuwepo. Unatukana tena? Ah, tumechoka bana kila siku hivi na hivi, tumechoka bana. Takasa, nisamehe, nisamehe. Endelea kuwepo. Kwa sababu unajua ni Mungu.
Amina baba.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo unatakiwa watu wakapondeke kama wewe ulivyokaa, wakakae, wakusikilize, wakubali kubali neno, umeelewa? Waikubali injili ambayo Mungu ataitoa ndani yako, wasiwe na swali lolote. Umeelewa? Wageuke waache pombe, wageuke waache umalaya, wageuke waache ujambazi, wageuke waache ufisadi, wageuke waache mapigano, mauaji, yani wayaache yote yale kupitia kinywa chako kufundisha, mpaka waache, wapondeke, watetemeke, wamogope Mungu, wawe na hofu ya Mungu kupitia wewe. Ndivyo nakwenda kuwafanya hivyo. Sasa je, unaweza ukawaponda kwa akili zako? Unaweza kumfanya mtu akaacha dhambi. Hapa tu mlipo hapa mmeshamjua Mungu watu wengi sana mmemjua, lakini mkalemeni ashaki. Apondeke binadamu, ageuke, awe na hofu ya Mungu na dhambi aiogope. Ili roho yake akiondoka aende sehemu salama. Ndicho unachokwenda kukifanya wewe. Hauendi Wengi kama hawa. Na zaidi ya hawa utakosa mali. Wale watu si ndio mali yako. Watakupa fungu la 10, watakupa shukrani, watakununulia magari, watakufanyia hivi, vitu vingi watakufanyia ukiwafanyia vizuri wewe. Umasikini unakuwa unakomea huko Gongo la Mboto huko. Unakuwa na maisha mengine mazuri ambayo Mungu amekukirimia. Lakini sasa ili ifike hiyo, lazima wewe sasa hivi bado hivyo tujaenda popote. Lazima uanze kutengeneza na ndoa ulionayo. Ndoa ni kikwazo. Mimi nawaambia, ndoa ni kikwazo cha kwanza kwa mtumishi wa Mungu. Ndoa. Wewe ukiwa na giza, mwenzako na nuru, ile giza linapiga nuru ya mwenzio. Umeelewa? Na kumbuka ndoa ni mwili huu mmoja. Wewe una nuru, mwenzako na matope. Na wewe mwenye nuru una karama. Kwa nini Mungu amjengoni kawapa wake? Kwa nini Mungu na wanawake huku duniani? Hebu jifikirie hapo. Kaa ujifikirie. Duniani wanawake, kwa nini Mungu asifanye kwamba akiwatoa warudie wake zao huko? Kwa nini? Kwa nini asingesema tu kwamba wakitoka hawa watarudi kwa wake zao wa duniani? Wataoa kwa huku kwa duniani, watarudi kwenye familia zao. Kwa nini Mungu amekataa? Akawachagulia humu na wakaenda kule kule mjengoni. Wengine wameoana kule kule kibao, tena kule ndio wengi wanakuwa watu huko. Kwa nini? Wakati nikiangalia fulani ana mtu huku, ana mke na familia na watoto. Lakini Mungu akasema ni marufuku. Wakakabidhiwa wanawake huku. Na mwanamke huko ueleweki, unatemeshwa tena. Ukiwa tena wewe huku tena ueleweki, unaleta giza giza au uko katika mstari, unatemeshwa na Mungu. Kwa sababu gani? Hataki wapate giza. Anataka kile ambacho amekiweka ndani yao kwa habari ya kuja kukomboa ulimwengu, kisiwekee doa. Nimeeleka tu cha Mungu. King'ae vile vile. Akianza kuokoa, aokoe, kisiwekewe doa lolote. Na mwanamke akampa mwanamke huku. Kama wewe umeshajua imani na kama haujitambui na imani unaijua, bado na mambo ya kidunia sio kupendeza Mungu. Ukiwa Mungu kanisani wanatolewa. Mungu anavunja. Kwa nini? Analinda utumishi wake. Maana yule amekuwa chambo. Akitua Marekani, Marekani yote inashuka. Halafu wewe Faraja leo uje ulete ujinga uweke doa kwa Michael. Mungu atakubali? Atakubali Mungu? Atakuacha uishi na Michael haribu karama, uharibu, na wakati Mungu amemtengeneza Michael, amemwekea na nguvu ili siku akitua katika mji wa Marekani, Marekani yote mche Mungu. Alafu wewe una giza, uje umpige giza huyu, roho ashinde kutenda. Kwa kusudi la Mungu lishinde kutokea kwa sababu ya huyu. Kwa hiyo Mungu lazima atatoa huyu. Umeelewa? Anatoa ili kumsalimisha huyu. Anyule mfalme ZUMARIDI. Umeona mtumishi wa Mungu? Anatoa tu kilaini tu. Maana ameumba ili kusudi dunia ishuke, itetemeke, ishangae kupitia vitu vya thamani atakavyoviweka ndani yake au ambapo ameviweka ndani yake. Alikuwa anatembea, anadondoka watu kwa nguvu za giza. Leo kang'olewa nguvu za giza, kaumbwa kwa upya, kawekewa nguvu ya Mungu ili Marekani yote mche Mungu. Umeelewa? Halafu leo Marekani ije ishindikane, huyu nguvu ya Mungu akose. Wewe umeshampiga giza kama mkaa, alafu ashinde kukomboa. Mungu anakutoa wewe ili asalimishe ule mji wa Marekani ukombolewe kupitia huyu mtu wake. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Unasikia tunaunganishwa, tunavunjiwa. Tunaunganishwa. Mungu anaangalia kuvunjiwa, anaangalia wewe uliyekabidhiwa, una wewe roho yako ukoje? Ukoje Uongo ndani yako au unaongea ongea au maroho machafu yanakaribisha yanakutia giza, hauwezi kukaa na Michael. Naongea tu faraja, sio kwa mimi natoa mfano. Mfano mdogo. Natoa mfano mama, sio kufikiri mimi nakunyang'anya Michael, mimi sikunyang'anya. Mimi natoa mfano, naongea. Ayule mfalme ZUMARIDI. Ina maana kila mtu aliye na kule anapaswa ajue jinsi ya kuishi. Ayule mfalme ZUMARIDI. Mungu anakutolea ili kusudi huyu asije akaenda jehanamu, maana akishindwa kazi ya ambayo Mungu amemuitia, akaumba, akatoa zile gharama zote Mungu kumtengeza mpaka binadamu. Hiyo si ni gharama jamani? Akishindwa kufanya kile ambacho Mungu anakitaka, lazima ataenda motoni huyu. Maana atatupwa. Haijalishi ameumba kawekwa pale, anaenda kutupwa katika ziwa la moto, maana kazi imeshindikana. Sasa ili kusudi asitupwe, bora amtolee yule ambaye amekuwa kikwazo kwake. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Apewe sifa mtawala. Kwa hiyo wote hapa tuna wenye ndoa, ambao tuna ndoa tunaonana hapa, na ambao tuna ndoa tuonani. Mungu amekwambia mwaka wangu ni huu. Huu ndio mwaka wa Mungu. Huu na kama yeye mwaka wake unaendelea, hauishi kesho. Lakini kama mwaka wangu ni huu. Mwaka wa kibinadamu na mwaka wa Mungu ni vitu viwili ni nini? Wewe amesema mwaka wake ni huu, na ameshataja. Sasa na mimi nakufundisha na kujenga na kukupa maelekezo. Wewe ndio mwanamke wale ambao mnako na mko hapa, mtoke hapa kanisani mkaanze mkaambizane. Kila mtu na mume wake humu aliyekaa naye. Kila mtu, wewe mwenyewe unaye hapa, unatoka mnaenda kuambiza, tusiende kuharibu kazi ya baba. Mtajikuta mnapewa kazi, mnashindwa, moto unakuwa wa kwenu. Unaoga moto na wakati tayari umeshachungulia mbingu. Alafu mbingu uingii, unaoga moto. Kila mmoja ajitambue. Mwenye ume, mwenye mke. Tena mlikuwa matokeo ni wanawake wote na wanaume wote mnahudhuria hapa ibada. Mpate mafundisho hapa. Wewe mwanaume wako ana karama ya kuhubiri, ya kutabiri, ya kufanyaje? Mwanamke unagiza, unampiga mwanaume. Maana wewe giza lako sababu kila saa maneno, kila saa maneno, unakosesha amani, hana amani, hata kuomba anashindwa, hana furaha, unakuja kama na wakati Mungu ameshakuletea utumii karama ukaingiza roho mbinguni. Alafu wewe unashindwa kuingiza roho mbinguni, unashindwa kufanya kazi. Unategemea Mungu atakufanyaje? Mungu atakufanyaje? Anakutoa kwenye kazi. Na akishakutoa kwenye kazi, anakuleta kwenye huku, kwenye jiji. Lakini mwisho wa siku ukifa, anakuhoji kule mbinguni. Unahojiwa, unaingia mbinguni kwa kitu umekifanya kwangu. Unaenda kupumzika, umeshinda vita, vita gani? Umeshinda vita gani? Nimeukabidhi kazi yangu mimi, watu wangu wapeke mbinguni, watu wameshindwa kuwaleta mbinguni. Wameshindwa watu wangu kuingia katika ufalme, wameshindwa kwa sababu yako wewe na hivi na hivi na hivi. Moto. Moto. Ukienda kuharibu tu kule moto. Ukienda tamaa zako kule, ukienda kuonyesha matamaa yako kule moto. Kwa hiyo tunatakiwa tujue una mume wako hapa, una mke wako hapa, wote mnaonana hapa. Leo mkitoka mkakae kikao na mke wako. Mkakae kabisa, mrekebishe yale mapungufu ambayo mnayajua yamo ndani, mnayajua. Kila mtu anamjua mke wake na kila mtu anamjua mume wake, mnajuana mapungufu yenu, mnajuana. Mkakae mwambizane. Labda tuwafanye kuwa waigizaji. Msiende kusubiri kabisa.
Mkaigize. Sio kushika hii. Haleluya, nakwambia. Wakati una giza ndani yako, unawapa watu giza. Ukimpa mtu giza utaingiaje katika ufalme? Si unamuingiza, unampeleka kwenye giza. Kama mtu una giza, mimi kama na giza, wewe nakupeleka jehanamu. Giza langu nakuja kwako na kuvaa, kutaka kufundisha. Unakosema tu amina. Ile kusema amina na iwe hivyo. Ndio maana ya amina. Na iwe hivyo. Hobi kama na giza linakuja kwako. Kama na giza linakuja kwako. Ndio maana wachungaji wale wote wanaotumia nguvu za giza wanapeka watu wapi? Wanawapeka watu kuzimu kwa sababu wana ufalme wa giza. Amina, ile giza inawafunika. Amina, giza siku wakichukuliwa chini, chini. Maana mchungaji wapi? Chini. Umeona watumishi wa Mungu? Kaa vizuri. Haya ndio kufundisha na kueleza. Hatujui siku wala saa ya Mungu. Yeye Mungu ndio siri yake ameweka kwenye bracket. Hii tunaongea hapa. Tunaongea hapa, tunafundisha kwamba kila mtu anatakiwa, hata kama hujaolewa, kama hujitunzi, una njia mbaya, hautakaa, roho hawezi akakaa ndani yako. Roho ni msafi mno. Roho ni mtakatifu. Roho hapendi uchafu, roho hapendi giza. Ukiwa na giza tu roho amekimbia, hayupo kwako, hayupo. Tuwe na giza. Tunaenda kutumika, utaenda kutumikaje mtumishi wa Mungu? Utaenda kutumikaje? Una giza. Utaenda kutumikaje? Huna roho kukuongoza? Roho anaongoza, roho. Roho ndio anaongoza, roho. Iwe ni kuimba, nyie hamtaimba kwa akili zenu. Iwe ni nyimbo ili zipate kibali, lazima ziongozwe na roho. Hapa hata wanaoimba wale wamejaa roho. Umenielewa? Hata waimbaji nyimbo zikubalike. Wala si kwamba wale waimbaji wa mataifani hawa, wa duniani hawa wanakubalikaje? Kwa sababu wana roho za kuzimu. Wana manguvu, wanaenda kuzimu, wanakabidhiwa manguvu, wanakuwa na maagano, wana manguvu ya giza. Ndio anafanya sio nani wakubalike, sio nani wakubalike, manguvu ya giza ndani yao. Sasa hata muimbaji kama una nguvu ya Mungu utaonekana hakuna kitu. Wala nyimbo zenu hazinunuliwi. Wala umaarufu wa uimbaji hautakuwa juu yenu. Maana ile nguvu ya kufanya mperform vizuri mkubalike inakuwa ndani yenu haimo. Ndio sawa na mhubiri. Ndio sawa na mhubiri. Mhubiri akiwa hana roho ndani yake hawezi akapata kibali kwa watu. Hana nguvu ya Mungu, wanadamu anayewakalisha hawatamkubali. Maana kibali hana. Kwa utateseka mtu, utahangaika na kibali, unakuwa hauna cha kupendwa na watu, cha kuthaminiwa na watu, cha kukubalika na watu, hauna. Kwa nini hauna kitu mimi nimekugawia? Hauna kwa nini kitu mimi nimekupa kibali, nimekupa mvuto, nimekupa hiki, nimekupa, kumbe kipindi na kugawia wewe ukupokei au ulipokea ukiwa na tabia za kidunia tena zikafunika ile nguvu. Kuongoza watu kuwapeleka mbinguni sio kunywa chai ya rangi. Kumfanya mwanadamu akasifu na kuabudu mbinguni, wewe ukamfanye mpaka aingie mbinguni asifu na kuabudu, sio jambo dogo. Lazima inatakiwa nguvu iwepo ndani yako. Sasa ili nguvu iwepo ndani yako na roho kukuongoza iwepo ndani yako, lazima kama una mume na mke muwe na maelewano, ili roho awe katikati yenu wa kuwasimamia. Yule mfano, lakini mimi ndo nakwambia hakuna utumishi utakaodumu kama ndani hamna maelewano. Yaani mke na mme ni sawa na kanisa la Mungu. Mke na mme, hiyo ni ndoa kabisa. Kama unavyoona ndoa ya Mungu na kanisa lake. Kwa hiyo ikivunjika ya ndani na ya huku utapona. Ikivunjika ya ndani kama hamna maelewano ndani, unakuja kusema kushika maiki, ndani hamna maelewano, Ukuja kushika maiki ndani. Wewe mwenyewe kwanza unakuwa roho yako imesinyaa. Hata wewe maombi huna. Huwezi toka rohoni, huwezi. Unashika maiki unaongoza unapeka watu, maana roho yako imesinyaa. Kumbe lazima pawe na amani. Lazima pawe na furaha ndani ya ndoa. Hapo ndipo kwenye amani ndipo Mungu anapokuwa amesimama katikati yenu kwenye ile amani. Na amani inatokana na nini? Amani inatokana na upendo. Panapokuwa na upendo tu wa ndoa, tayari hiyo ni amani ya ndoa. Upendo kichujo kakosekana, hakika ndoa itakuwa haina amani. Na ndoa ikiwa haina amani, hauwezi ukaniambia utakwenda kuwapa watu amani wakati wewe ndani yako amani haimo. Lazima kwanza amani iwepo ndani yako wewe, ndipo utaenda kuwagaia watu amani. Kama ndani yako amani haipo, kumbuka kwamba hauwezi ukawapa watu amani. Unaenda kuongoza, utawapa amani, itatoka wapi amani? Ndani yako amani haipo. Ndani yako kama hauna imani, utampa nani imani wakati ndani yako imani huna? Lazima kwanza wewe uwe na imani, wewe kwanza. Ukiwa na imani wewe, hata unapotumwa ile imani inaenda kukaa kwa wale watu unaenda kuwaongoza. Kama una busara wewe na watu unaoongoza, lazima utapokea busara. Kama hekima unayo, utawapa hekima. Maarifa unayo wewe, utawapa maarifa. Ufahamu unao, utawapa ufahamu wa kimungu ndani yao. Atukuze ufalme ZUMARIDI. Amina, leo watumishi wa Mungu. Busara hauna, hamna busara. Hekima hauna, hamna hekima. Imani hauna imani. Unaoongoza hata kama wakapata imani na wewe, hawatakuamini. Hata kama tuone miujiza hii hapa, hawataamini. Wataamini siku mbili, imani inapotea. Lazima wewe kwanza umeibeba imani. Ukiibeba imani, na wao wataibeba na watainywa kutoka kwako. Kama leo ZUMARIDI ana karama ndani. Leo robo tatu ya kanisa ni watumishi, kwa sababu wametoa kwangu. Hamjatoa mbinguni utumishi mlionao, hata jicho mlionalo hamjaitoa katika ufalme kule ikashuka, bali Mungu aliyekaa ndani yangu, aliyeweka tu ndani yangu, na mimi nikawakabidhi nyinyi mkapata vile vitu vya kimungu ndani yenu. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Leo unaweza ukalala ukaona maono, unaweza ukaona ukasikia sauti ya Mungu. Unaona, kwa sababu mimi vitu vyote viko kwangu ninavyo, kwa hiyo unavitoa kwangu automatically. Mungu aliyeviweka ndani yangu vinakuja kwenu. Ni kama kipindi cha Yesu. Yesu alikuwa amebeba ufalme ndani yake, ule ufalme wa Mungu. Wale waliomkubali na wakamwamini, asilimia kubwa waliubeba ule ufalme wa Mungu kupitia kwa Yesu. Wale ambao walikuwa wamekaa tu kama vile wamekaa tu, hawajielewelewi, ibadani wamo, hawajielewelewi, hawaombi, hawakai rohoni, hawazishiki sheria za Mungu, hawazishiki, hawakuweza kupata ufalme wa Mungu ndani yao. Ila wale waliojielewa wakang'ang'ania, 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 walitoka na ufalme wa Mungu ndani yao kupitia Kristo. Maana Kristo Yesu alikuwa amebeba ufalme wa Mungu. Wale waliomwamini wakamwamini, wakasadiki huyu ni mwana wa Mungu, ndani yake ana Mungu kupitia matendo waliokuwa wanayaona, wakaganda, wakang'ang'ania, walimuona Mungu na waliandikwa na matendo yao. Unaona? Lakini wale waliokuwa wamekaa kama maboya tu kanisani, wapo tu, amina amina amina, lakini tabia zao ziko pale pale. Amina, hawataki kubadilika. Amina, wanamwona Yesu muongo. Amina, anaona kama vile mbona hatendi makubwa. Amina, hawakuweza kupata vitu vya kimungu. Walipata wale waliokuwa makini na kumwamini Kristo, waliambulia na walitenda makubwa sana, yameandikwa. Waliponya mpaka kwa vivuli, waliponya mpaka kwa vitambaa hivi, wakirusha tu hivi wanapona watu. Waliponya watu, wanatembea vile vivuli vyao vinaokoa watu, wanapona, wanainuka, wanatembea. Kwa sababu gani? Walimwamini Mungu ndani ya Yesu.
Maana Yesu Mungu aliwaambia msipomwamini huyo, huyo hata mimi hamwezi kuniamini. Mimi hamsionekani. Mnatakiwa muamini anayeonekana, ambaye mimi Mungu niko ndani yake. Kwa hiyo wale waliomwamini Yesu Kristo, mpaka tunawasoma, walikuwa wanatembea wanatandika makanga, wakianza kwenda kwa mikutano wapi, wanakuta watu wamewasubiria hivi, wanaponya kwa matamko tu, vipofu wanaona, kwa matamko vilema wanatembea, kwa matamko. Lakini ile nguvu hawakuitoa direct mbinguni, waliitoa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyekuwa anaonekana. Sasa wewe hapa uko hapa unasema rohoni, muongo tu huyo, muongo tu. Mbona tena mwaka umeisha, sasa tumeingia mwaka mwingine. Hamna muongo. Unategemea kwamba Mungu utapata nguvu. Utapata nguvu ya Mungu wewe kutoka kwangu? Roho yako inasema hayo. Ina maana yale mengine hujayaona. Yale mengine ambayo Mungu anayafanya yote umeyapiga mkasi, hujayaona. Ila unaangalia hili tu moja, lakini yale mengine yote yote. Kwa hiyo mimi ni muongo mpaka na yale ambayo nimekufanyia wewe ni muongo mimi. Mpaka ambayo nimekufanyia wewe mwenyewe nimekutendea kwenye mwili wako, kumbe nimemuongo, hujayaona. Alafu nategemea kama nikupe nguvu ya kwenda kuokoa watu, wakati mimi ndani ya roho yako umeshasema mimi ni muongo. Yaani kwenye roho yako tayari umeshaniambia mimi ni muongo. Alafu Mungu sasa tena kuwekee nguvu ya kwenda kuokoa watu. Inawezekana hii? Eti watumishi. Inawezekana? Yaani Mungu akupatie tu maarufu, ukaponye watu, ukimbie na mataifa wakati umeshamuona Mungu muongo. Alafu Mungu ajikuta amefanya sasa. Ndio muone mkweli baada ya kuona vile vitu. Yaani baada ya kuona ndio useme Mungu, kumbe ni Mungu. Kumbe yale mengine aliyafanya mbele yako na ukayaona kabisa, kumbe alikuwa sio Mungu. Na umeyaona kabisa. Na mengine wewe mwenyewe na kutokea. Na hata kipaki tu tena kufanya nini wakati ulikuwa umeshamsota Mungu ni muongo. Ukuyaona yale mengine yote, ukuyaona yote, ukuyaona malamani. Unaenda kusoma ramani, kuna mambo yako yote ya yote, unaambiwa mambo yako yote na wadogo na vijana wadogo. Hujayaona hata hayo, ni uongo. Nani binadamu anaweza kujua siri za binadamu wenzake? Eti binadamu tu from nowhere aje akukae kuangalia hivi, alafu akwambie mambo yako yote kama hata nguvu ya Mungu ndani yake. Akwambie yote ya kwako, akwambie yote na ni ya kweli. Na wewe hujamwambia, ila yeye ndiye amekwambia. Kwa hata hayo wewe huyaoni, ni uongo, huyaoni hata hayo. Kwa sababu biashara moja tu lile tu lile tu. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Kila mmoja yashike haya. Una ndoa, una ndoa, una ndoa, una ndoa, anza kurekebisha. Ndio tumeshawaambia siku nyingi kurekebisha. Mtarudishwa, mko hapa, hamtakaa mkaweza. Maana kitakachowezesha ndani yenu hakitakuwemo. Kina masharti na chenyewe, hamtakaa mkaweza, kitatoweka. Utabakiwa peke yako, huna roho kukutangulia na utashindwa. Nenda. Kama wewe kimekuleta hicho hapa, sio roho yako kupanda kwenda mbinguni, na unahesabu kibinadamu wewe, unahesabu kimwili, wakati Mungu anakuambia hesabu zake sio kama zetu. Basi ukifika sasa ukaona hamna kitu huoni, basi Jumapili usikuone hapa. Basi mimi ni muongo, mimi ni tapeli, muongo.